Ni hapa ipo spidi sana.
Mawe
Angalia kiumakini, angalia kiumakini, angalia mdogo mdogo,
yalikuwa kwenye maeneo ya huu mgomba na miti. Angalia yametembea, yanateremka sehemu ya maji.
angalia mdogo mdogo, angalia mdogo mdogo, unapaona kabisa panavyotiririka.
Unaona hapa inavyotembea.
Na kwa sisi hapa ndo panaongeza spidi, hapa ndo panaongeza spidi. Unaona,
La ilaha illa Allah,
unaona
la ilaha illa Allah,
hapa ni mazingatio.
la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yaani hii ni live sasa, bila chenga unasema. Hii ni live bila chenga, live bila chenga.
Naona miti inavyotembea kama vile inapulizwa na upepo.
Unaona,
Allah.
unaona, unaona namna panavyotiririka hivi, unaona panavyosezeka, unaona hapa ndipo panashuka, panaelekea kule ziwani. Hapa ni eneo hili linaelekea wapi? Ziwani. Hili ni moja tu miongoni mwa maeneo ambayo tumesimama hapa,
Mbwenu wene mbarara yemaho yakata
na bado
yemaho yakata
kuna tiririka.
Hapa hii miti imetembea hii.
Kyonka
Nabereka kwamba imani yanyu mujigumise, ndiyo ninja kuija. Wakutubu atubu sana.
Kuna
Yaani hapa tulipo tunasikia kama vile kuna ndege fulani hivi inapaa. Kama vile kuna ndege. Sasa ile ndege unaisikia ambayo sisi tunasikia hapa ni mawe kule chini.
Abagambira ati Mungu taliyo muleke. Chokiwa yayebonera owakiki kwamba Mungu abaireki yuko.
Yaani hapa tulipo hapa kwa huko chini, yani ni hatari tu. Tunasikia mporomoko, Allah tunusuru, na hapa tulipo tukatokea majanga.
Na wakati wake utafika. Anatuelekala abajani na atenda maovu.
Allahu akbar.
Tutubu. Hakuna lingine. Yani hapa ndo kutubu.
Sasa kama anaweza kuhamisha ardhi kuitoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine, yaani ujue kwamba Mungu ana matendo makubwa ya ajabu.
Oya, tupandishe. Tulichokuwa tunaangalia kuwa hatujakitimiza ni kuporomoka.
Ni kuporomoka.
Sasa Allah ametuonyesha.
Sasa hapa tumeshuhudia.
Bora tunapandisha hapa maana tushachoka, tuna zaidi ya masaa 3 tupo hapa.
Alafu sasa kibaya zaidi ni kwamba hii miti unayoiona hii miti unayoiona ukishafika kule ziwani haionekani. Ni kwamba inasagika hii miti hii, inakuwa ni tope, yani kama unavyoona hivi.
Haionekani hii miti au inaenda chini chini, inaenda chini, alafu tope lenyewe lina kama gundi.
Yaani hapa ni kwamba bado kuna mserereko. Kwa hiyo kuja kufika kule ziwani vyote vinakuwa ni tope kama ambavyo unavyoona hapa. Kwa hiyo hadi kuja kuingia ziwani kule tayari ziwani vimeshaanza kuingia, lakini kinachoingia ziwani kinafanana hivi. Kinafanana hivi. Na bado yani hapa ni katikati tu, lakini kuna eneo kubwa.